الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Safar mwaka wa 1444, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Asma' al-Husna لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala Al-Khaliq wal-Khallaq. قال حفظه الله: وقد ورد اسم الله الخالق في Quran في عدة مواضع. Jina la Allah subhanahu wa ta'ala Al-Khaliq, muumba, limekuja katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala katika sehemu kadhaa. Minha qawluhu ta'ala: wallahu al-khaliqu al-bari'u al-musawwir, wa qawluhu Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Hizi ni baadhi ya aya ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametaja jina hili Al-Khaliq. وورد بصيغة المبالغة Alkhallaaq في موضعين من Quran. Na kadhalika hili jina likaja katika sigha ya mubalagha Alkhallaaq. Kuna Alkhaliq wal-Khallaq. Sigha ya Alkhallaaq inaitwa sigha mubalagha, ni zaidi ya kusema Khaliq. Ili jina Alkhallaaq limekuja katika sehemu mbili katika Quran, fi qawlihi ta'ala inna rabbaka huwal khallaqul alim, wa qawlihi bala wa huwal khallaqul alim. Na maana yake majina haya mawili ni moja, Alkhaliq wal Khallaq maana yake ni ile ile moja. Wal khalqu yutlaq wa yuradu bihi amrani. Kitajwa al-khalqu kule kuumba, sema hutajwa ikakusudiwa mambo mawili. Ahaduhuma, moja katika maana haya mawili, ijadu shay'i wa ibda'uhu ala ghairi mithalin sabiq, ni kule kukifanya kiwepo kitu na kukiumba bila ya mfano wa kabla yake. Allah subhanahu wa ta'ala ni badi'u samawati wal ardh, bimaana ameziumba mbingu na ardhi pasi na mfano wake kabla yake. Na ndio maana ikaitwa kuzua katika dini ni bid'a, sababu lile jambo mtu amelizua yeye hana mfano wake kabla yake. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni muumba wa hivi viumbe bila ya kukopi mahali. Maana yake, maana yeye ndiyo wa kwanza aliyevileta viumbe hivi, hakuna yeyote kabla ya hapo aliyeumba. Kwa hiyo ijadu shay'i wa ibda'uhu ala ghairi mithalin sabiq, hii ni maana moja ya al-khalq. Wa minhu qawluhu ta'ala awalam yaraw anna khalaqna lahum mimma 'amilat aydina an'aman fahum laha malikun. Je, hawaoni kwamba tumewaumbia kutokana na iliyoyafanya mikono yetu wanyama wa mifugo, na wao wakawa ni wenye kuwamiliki? Katika neema Allah subhanahu wa ta'ala anazokumbusha waja wake kuwa amewaruzuku wanyama wa mifugo, amewaumbia wanyama wa mifugo ambao wao wamiliki na kupata faida kutoka kwao. Ashahid, awalam yarau anna khalaqna lahum. Wa qawluhu inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar.
Hakika sisi tumekiumba kila kitu kwa kipimo. Kadhalika wa qawluhu alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada, aliyeumba na akaweka sawa, yani kila alichokiumba amekiumba sawa sawa. Bimaana hawezi kuja mtu leo akasema lau kama kiumbe fulani kingeumbwa hivi si hivi, au katika viungo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba navyo mwanadamu, hawezi mtu leo akaja akakosoa akasema lau kama mkono ungelikuwa chini badala ya mguu, mguu ndio ungelikuwa juu. Hakuna anaweza kusema hivyo. Yaani ukitizama namna gani Allah amemuumba mwanadamu peke yake, utakuta kuwa kila alichokiumba katika mwili wa mwanadamu amekiweka mahali pake pasawa sawa. Hakuna anayeweza kusema kuwa hiki kingelikuwa hapa au pale. Na we jaribu sema tu kama macho yangu angelikuwa kwenye utosi, utasema je, nikipigwa jiwe kwa nyuma huku itakuwaje? Alafu utakuwa naangalia nini huko juu? Lakini tizama macho yako yamewekwa wapi? Katika sehemu munasib kabisa ambayo ukienda wewe waona, uangalia huku, angalia kule. Tizama mkono wako ulipowekwa katika sehemu munasib kabisa. Hukuambiwa mkono wako mmoja uko chini, mmoja uko juu, kisha mguu mmoja uko chini, mmoja uko juu. Ungelikuwa watembea kama kaa yule wa baharini, tabu. Lakini subhanallah, khalaqa fasawa subhanahu wa ta'ala. Walladhi qaddara fahada, ambaye amekadiria na akaongoa subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala amekiongoa na kukiongoza kila kiumbe katika kile ambacho kina maslah na kiumbe kama kile. Na haya tushawahi kuyazungumza kwa kirefu huko nyuma, kwa hakuna kiumbe alichokiumba Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa amekielekeza katika kile ambacho kina faida na kiumbe kama kile. Na ndio maana utaona kila kiumbe katika kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekijalia ni maslaha na kila kiumbe hukifanya kwa itqan, kwa ukamilifu wa ajabu, kiasi cha kuwa mtu aweza kujiuliza nani anamfundisha huyu namna anavyofanya, nani anamfundisha? Kiumbe gani ambacho utakitaja wewe hakijui maslaha yake, hata kikawa kile kiumbe ni kidogo kiasi gani, chajua maslaha yake nini. Kila kiumbe alichokiumba Allah subhanahu wa ta'ala. Mbuzi ajua kuwa chakula chake ni nyasi nini. Huwezi kumuona mbuzi kama vile simba ula nyama na nini. Hata ukamfuga kuanzia azaliwe pia, ukampa maziwa kisha ukasema mbuzi huyu akikuwa simpi nyasi, huyu nitampa nyama, ndo atakula. Nani aliyemfundisha kuwa si chakula chake nyama? Ni yule aliyemuumba akamuongoza katika kile ambacho kina maslaha na yeye. Na hili liko katika kila kiumbe. Allah subhanahu wa ta'ala amekiumba kile kiumbe akakielekeza katika maslaha yake. Wa qawluhu wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira, na Allah akaumba kila kitu na akakikadiria kwa kipimo. Wa qawluhu kama bada'na awwala khalqin nu'iduhu, kama tulivyoanza umbo la mwanzo tutarudisha tena. Kwa hii ni maana ya kwanza ya al-khalq. Wathani bimaana at-taqdir, kukadiria. Wa minhu qawluhum khalaqa al-adima ay qaddarahu, wa qawlu ash-sha'ir wala anta tafri ma khalaqta wa ba'd al-qawmi yakhluqu thumma yufri, ay anta idha qaddarta amran amdaytahu, wewe Allah unapokadiria jambo hulipitisha lile jambo. Wa ghayruka yuqaddiru thumma la yumdi ash-shay'a alladhi qaddarahu, na wengine pia hukadiria jambo kisha wasiweze kutekeleza lile jambo alilokadiria. Bimaana ni wangapi katika watu Ambao hukadiria jambo wakataka kulifanya, lakini Allah anapotaka kuwa lisiwe haliwezi kuwa, litakuwa lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala atalikadiria. Na hapa ni kama mfano wa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, sema qawluhu watakhluquna ifka. Hii haimaanishi mnaumba uzushi na uongo, ay tuqaddirunahu wa tuhayiunahu, mauandaa ule uongo na maukadiria ule uongo, watakhluquna ifka. ومن هذا قوله تعالى فتبارك الله أحسن الخالقين، أحسن الخالقين أحسن المقدرين سبحانه وتعالى. فالخلق في نعوت الآدميين معناه التقدير. Binadamu akinasibishiwa al-khalq maana yake nini? Ni kukadiria, si kuumba. Mwanadamu hawezi kuumba. أما الخلق الذي هو إبداع الشيء وإيجاده على غير مثال سابق فمتفرد به رب العالمين. Ama kule kuumba ambako ni kule kukivumbua kile kitu akakiumba bila ya mfano wa kabla yake, hili jambo ni yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala anayelifanya, wala hakuna yote katika viumbe anayeweza kufanya hilo. Kama qala ta'ala hal min khaliqin ghayru Allah, je, kuna muumba mwingine asiyekuwa Allah? Yuko? Makureish walipoulizwa hili swali hawakusema yupo, sababu walikuwa wao wajua kuwa hakuna mwingine anayeumba isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. وقال تعالى هذا خلق الله. Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja vile viumbe alivyoviumba, na katika kiumbe cha ajabu ambacho Allah amekiumba watu hukaa wasizingatie ni hizi mbingu, bighairi amadin tarawnaha, kuna nguzo waziona zimesimama mbingu juu yake? Hakuna. Na muona kila siku, sio? Kisha Allah kauli hadha khalqullah, muona hivyo viumbe vya Allah. Faaruni madha khalaqa alladhina min duni, nionyesheni wale wasiokuwa Allah mnaoaabudu nyinyi wameumba nini? Nionyesheni kile walichokiumba, hata muwapelekee wao ibada. Bali dhalimuna fi dhalalin mubin, madhalimu katika upotofu wa wazi. Na tizama hizi aya zilivyo wazi hivi, ziko wazi sana hivi. Wako baadhi ya watu wasema kuwa kuna waumba wasiokuwa Allah, na maal asaf wengine wajinasibisha na dini ya Uislamu katika mapote potofu, kama kwa mfano ghulatu sufia, wako wanaoitakidi kuwa mawalii wana uwezo wa kuumba, wana uwezo wa kuumba. Yani kuna kisa wakieleza kama wale masufi wa Sudan, namsahau jina lake yule khurafi mkubwa yule, asema kuwa katika karamati za walii fulani, taja jina, alikuwa muridi wake kila anapozaliwa mtoto azaliwa mtoto wa kike. Akaenda akamshtakia shekhe wake. Sasa shekhe wake si angemuelekeza akamwambia wacha fikra za kijahilia, kwani watoto wa kike wana kitu gani? Fikra zako za kijahilia wewe. Amwambia mlete huyo mtoto. Kisha akamfanya hivi, akampapasa. Ana adabu. Mtoto wa watu wa kike ati akampapasa yule mtoto akageuka mtoto wa kiume. Ambaye anda nayo. Mtoto wa kiume ushakupa. Mfahamu? Sasa hili si la ajabu. Mmoja amwambia shekhe wake, muridi amwambia shekhe wake, nataka mfanyikazi. Makhurafi msiseme haya visa vya kutunga hivyo. Wallahi situngi. Katika vitabu vyao wasema hivi. Akachukua kigogo cha mti, kisha akafanya hivi, kageuka mfanyikazi. Binadamu akasimama, kisha akamwambia sasa huyu mfanyikazi wako nenda naye. Asema akaishi umri kisha akafariki. Fanyia kazi bwana. Kwa wao waamini Hawa ghulatu sufia si wote, yani wako katika awamu, ukiwaambia vituko kama hivyo atakuona wewe mjinga sana kikweli. Lakini mimi mwanishangaza nyinyi wasikilizaji, mwaweza kusikiliza mkajua wazi ule shekhe wenu awadanganya. Kwa nini basi mumlazimu? Hii sikubali, lakini mambo mengine sasa wakubali mengine kama nkudanganya katika hili, mangapi akudanganya wewe hujui? Alafu jamaa zetu nyinyi mwapenda visa hata kama vya uongo. Mmekumbuka kitu jana, msikia mmoja atoa kisa katika kusifu kabila fulani. Wallahi pesa hazina adabu. Naweza kufanya mtu wa kawaida ukafanywa wewe ni katika Ahlul Bait ghafla tu. Zina aibu hizi. Sema fulani hao, lakini ukirudi kule nyuma warejea kuwa katika Ahlul Bait. Sema hivyo yani, katika naeleza kwa ujumla jumla yani. Haya. Na babu yao huyu alikuwa mwerevu sana. Sikiza sasa kisa hichi chaelezwa katika uwerevu wake, yuarudi mpaka alikuwepo huyu bwana katika wakati wa Muawiya radhiallahu anhu. Na Muawiya akimtaka sana huyu kumvuta upande wake, lakini yeye ni katika Ahlul Bait. Kwa akawa yompa senti nyingi, akamwambia mimi nataka usimame utoe khutba ya Ijumaa kisha useme Allahumma la'an Aliyan, ewe Allah mlaani Ali. Wajua wale wanaoketi chini kusikiza kile kisa, sijui kama waelewa hapa anayetusiwa nani. Wajua anayetusiwa nani? Nani anayetusiwa? Sahaba gani? Muawiya radhiallahu anhu. Kadhab hadha sheba, kadhab. Nyi senti zisiwafanye mkaanza kutukana masahaba, na tukiwaambia kila siku wa jamani nusu mashia, huwa muona kama ambaye wa jamaa wasingiziwa. Jamaa nusu mashia. Sasa atokee mtu muona mashehe wetu watukanwa. Wallahi saa nyingine bwana. Sasa hapa tukano sahaba. Lini Muawiya amesema mlani Ali? Lini? Hizi riwayati za mashia uongo mtupu. Hata kama kumetokea kutokea hata siku moja Muawiya radhiallahu anhu mlani Ali, hakuna kitu kama hicho. Yani mwachukua riwaya kwa mijitu mishia Rafidha, na kisa kikasimama. Sema akapanda juu ya mimbar akasema inna Muawiyata amarani an al'ana Aliyan Allahumma fal'anhu. Sia Muawiya ameniamrisha mimi nipande hapa nimlani Ali, ewe Allah mlani. Sasa mlani nani, Ali ama Muawiya? Ati mwerevu. Sasa yeye si mwerevu, jitu la maslahi. Ikiwa ni hivyo, ni jitu moja lataka maslahi yake tu, latumia ujanja ujanja. Hata akiulizwa sasa hapo umemkusudia Muawiya ama umemkusudia Ali? Amekukusudia wewe mtovu wa adabu kwa masahaba. Hao masahaba wamekosewa adabu hapa, lakini watu wacheka. Ha, enyi makhurafi, yani mmelemazwa mpaka hamuelewi, mkamwambia huyu mtu wewe angalia wewe wakosea adabu watu watukufu wewe. Lakini limfanyika yote ala hisab ايش؟ Ala hisab madh an-nas li ajli al-amwal. Alhamdulillah ala kulli hal, alhamdulillah ala kulli hal. Alhasil, katika mifano hai, jamaa wasema wazungumza direct, kuna mtu aitwa Ali al-Jufri, mshamsikia huwa yuaje hapa Kenya, simsingizii, iko kwenye YouTube yazungumza kuwa mawalii waweza kuumba mtoto katika tumbo la mama zao pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, waumba. Kisha akatoa hii aya, hakuielewa, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Hii haimaanishi kule kuumba ijad min ghairi mithalin sabiq. Hii maana yake nyingine, akaitumia hii aya kama shubha kuwa fatabarakallahu ahsanul khaliqin, Allah amethibitisha kuna waumbaji wengi. Ha, waenda wapi na kauli Allah hal min khaliqin ghayru Allah? Al-Jufri atajibu nini? Aiwa, fi al-awliya. Abu Jahal mwenyewe akujibu hivyo. Abu Jahal yule na Jahal alikuwa nayo na uo Firauna hadhihi umma, Hii aya iliposomwa kusema kuna waumba Lata na Uzza na Manata waumba, hakusema hivyo. Atokea huyu bwana tena katika mjadala pale ashindana kuwaumba. Kama wewe akasirika, nenda kwenye YouTube kasikilize mwenyewe. Sisi hapa tumtetea Allah, hapa hatumtetei fulani wala fulani, tumzungumzia Allah subhanahu wa ta'ala. Amekosewa heshima na shekhe lenu, asema kuwa mawali waumba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, wazi wazi, tena kwa kushindana bwana, na shuba akatoa kumaanisha kuwa hili jambo amesimama nalo, amesimama kuwa mawali waweza kuumba. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala asema hadha khalqullah faaruni madha khalaqa alladhina min duni. Haya aljufri, tuonyeshe au mawali wanaumba nini, tuonyeshe kitu kimoja kimoja tu kwa hisani zako wameumba yoyote. Na ikiwa ni wale mashaikh turuq, wale wavivu mwanzo, hata kiribiti hawezi kutengeneza, wacha kuumba, wankaa waletewe tu. Allahu almusta'an wa alayhi tuklan. Sallallahu alaihi wassalam. Mimi sikudhania kama tutaishi wakati tutapata watu wathibitisha hili jambo, wakati jahiliya jahla ile watu hawakufanya hivyo. Leo tuishi katika asri ya watu wazungumza maneno kama hayo. Hadha khalqullah faaruni madha khalaqa alladhina min duni. Sheikh Abdul Razzaq asema hapa, wa fil ayati tahaddin li jami'il khalqi. Hii ni challenge Allah ameitoa kwa viumbe vyake vyote. Bal athbata subhanahu ajza an-nasi ajma'in ولو اجتمعوا عن آخرهم عن خلق ذباب واحد وهو من أضعف الحيوان وأحقره. Sio muelewa haya. Asema Sheikh hapa, bali Allah subhanahu wa ta'ala akathibitisha ajizi ya wanadamu kuwa hawana uwezo, wote wakakusanyika wa mwanzo mpaka wa mwisho kuumba mdudu nzi tu, nzi huyu mmoja, na ni kiumbe dhaifu kabisa, tena chenye kudharauliwa. Kama kuna kidudu cha dharauliwa nzi, watu wamuogopa kwa maradhi yanayosababisha. Huyu akiingia kwenye chakula atasababisha maradhi, kukizuka kipindupindu, wewe utiliwa dawa wakauawa kweli kweli wale nzi. Kwa sababu gani? Watu waona huu ndio anayesababisha ya maradhi. Sasa kile kidudu kile Allah subhanahu wa ta'ala akionyesha udhaifu wa viumbe vyake au wanadamu, hawezi kuumba mfano wake. Qala ta'ala, ya ayuha nasu dhuriba mathalun fastami'u la, enyi watu mmepigiwa mfano, sikilizeni makini, sikilizeni makini mfano. Na hii mifano inayopigwa ikiwa watu si wa kuelewa wala hutoelewa. Innal ladhina tad'una min dunillah, hakika wale mnaowaomba pasi na Allah, ikiwa ni masanamu, ikiwa ni jua, ikiwa ni mwezi, ikiwa ni maiti kama yule Mackinnon Road pale na wengineo mnaowaomba pasi na Allah, lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu, hawawezi kuumba mdudu nzi hata wote wakikusanyika kwa ajili ya kumuumba mdudu huyo, hawawezi. Kwa hiyo wakusanywe mfano fulani na fulani na fulani wanaoabudiwa pasi na Allah, wakaambiwa haya umbeni mdudu nzi, hawawezi. Sasa hili mkubwa hili, wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu, na yule nzi yule akiwaibia kitu tu hawezi kumpokonya. Ana aikia masanamu wao chakula manini, yuaje nzi wa donadona pale, shike wewe, aruka mita 3 tu juu, kisha azunguke kule juu, ama asimame juu pale kwenye nne, humpati wewe wala huwezi kumpokonya. Hata ukamuua pia utampokonya vipi? Khalas, ashakwenda nacho. Dha'ufa at-talibu wal-matlub, yule mtaka dhaifu na mtakwa dhaifu.
Wewe unayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala dhaifu, na huyo unayemshirikisha naye Allah subhanahu wa ta'ala pia dhaifu, hawezi kusaidia chochote. Wewe enda kwenye frame ya mifupa bana, imezikwa zamani, maana nina shida, msaidie. Dhaufa at-talib wal matlub, hakusaidii na chochote. Kamathali al-ankabut ittakhadhat baita wa inna awhana al-buyuti labaytu al-ankabut law kanu ya'lamun. Mfano wake ni kama mdudu ule buibui amejenga nyumba, hakuna nyumba dhaifu kama nyumba yake, haimzuie na jua wala na upepo wala na mvua wala imsaidii na. Ukifanya kidole tu hivyo ikata ile nyumba yake uivunje mbali, haina kitu, dhaifu kabisa. Ndio mfano wa kuwaelekea usiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma qadarullah haqqa qadri, anayefanya shirki hajamheshimu na kumkadiri Allah subhanahu wa ta'ala haki anavyostahili. Inna Allah laqawiyyun aziz, Allah ni mwenye nguvu bwana, hashindiki subhanahu wa ta'ala. Thumma inna khalqa Allah li hadhihi al-makhluqat lam yakun lahwan wala au abathan au la'iban. Kisha ni muhimu kufahamu Allah kuumba hivi viumbe alivyoviumba vyote hakuviumba ni mchezo, ni upuzi. Tanazzaha ar-rabb wa taqaddasa an dhalika, Allah ametakasika na jambo kama hilo. Qala ta'ala wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma la'ibin, hatukuziumba mbingu na ardhi kuwa ni mchezo. Na hivi ndivyo wanavyodhania kufaru. Wao wadhania kuwa hizi mbingu na ardhi zimeumbwa tu mchezo. Bali wewe waweza kumuona binadamu saa hii hivi katika asri tunaoishi, kuna watu ambao waketi wakijaribu kwa kila namna kuwakinaisha wenzao kuwa hakuna muumba, na kila siku yeye apita kwenye ardhi, apita kwenye mbingu, hakuna muumba. Kuna mmoja katika hawa mulhidin mashuhuri kwa sababu ni tajiri katika matajiri wa ulimwengu, nafikiri ni aitwa nani jina lake huyo, karibuni wazungumzwa sana huyo kafiri mmoja aitwa Elon Musk, sijui nini Musk, Elon Musk, kitu kama hiyo. Huyo huyo anauzia watu ardhi kule Mars, nasikia kweli yami kweli sikia auzia watu ardhi kule, wajinga jenga tena kushajaa wajinga ndo waliwao, hani neno kaisha. Almuhim, huyu jamaa nimeona interview yake karibuni, aulizwa kuhusu kweli wewe huamini kuwa kuna muumba. Yeye alikuwa ni katika wale mulhidin ambaye wakataa kuna muumba. Asema nimekaa nikafikiria, naona hilo jambo haliwezekani. Vipi yani tuwe hakuna mtu aliyotuumba? Tulikuja vipi sisi? Hivi yosema. Hata kama binadamu sijui ni molecules gani yazungumza, nani alizishika kaziunganisha pamoja ikawa ni mtu aweza kufikiria, kuzungumza, kutembea, kwenda hivi? Asema haiingia akilini. Hili jambo haliingia akilini kuwa hakuna aliyefanya haya mambo. Kwa lau kama mtu ataka, kwa sababu yule ana senti akizungumza hivi akubalika maneno yake. Unaona? Lakini lau kama binadamu atakaa chini kwa fitra tu, hili jambo hawezi kulikanusha. Hasa utakataa nini wewe? Waangalia mbingu, waangalia ardhi, waangalia viumbe vingapi? Vyote hivi ni katika ishara Allah subhanahu wa ta'ala amekuwekea wewe uone ukubwa wake subhanahu wa ta'ala. Qala لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuziumba mbingu na ardhi kuwa ni upuzi na mchezo. Na subhanallah, haki ikitupwa katika batil, bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu, ile batil yavunjika vunjika, mara ukitaamaki wakuta ishatoweka. Lakini yataka kutupwa ile haki kwenye batil, na kusudia kuwa watu wa batil wafanya kazi, wafanya da'wa yao, Na watu wa haki watakikana wazungumze, waibainishe haki, ndio ile haki idhihiri. Lakini haki peke yake bila ya kupata watu kuidhihirisha ile haki itadhihiri? Haitadhihiri mpaka nyinyi sasa msimame mfanye kazi pia, kama vile watu wa batil wanafanya kazi. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un. Na nyingine Allah subhanahu wa ta'ala, mnadhania tumewaumba ni mchezo, hamuamrishwi na kukatazwa, mkadhania kuwa kwetu sisi hamtarudi. Fataala Allah, Allah ametakasika na hilo la kuumba kwa ajili ya upuzi. Fataala Allahu al-malikul haq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Bal khalaqa subhanahu al-khalqa liya'rifuhu wa ya'buduhu. Allah amewaumba waja wake kwa ajili ya mambo mawili, wamtambue na wamwabudu. Na hivi vitu viwili ambavyo kwa ajili yake Allah amemuumba huyu mwanadamu au amemuumba huyu mtu, amevizungumza katika kitabu chake. Qala wa dalilu al-awwal, dalili la kwanza ambayo liya'rifuhu, ili wapate kumjua na kumtambua, qawluhu ta'ala Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna. Allah ndiye aliyeumba mbingu saba na ardhi mfano wake. Bimaana ardhi pia ni ngapi? Saba. Kama vile mbingu ni saba na ardhi ni saba. Ziko vipi hizo ardhi saba? Allahu a'lam. Allahu a'lam. Sisi tuamini kama alivyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala. Ama zahesabiwa vipi hizo ardhi saba? Allahu a'lam. Yatanazzalu al-amru bainahunna, kisha amri yake hushuka baina ya mbingu na ardhi. Lita'lamu idhan khalaqa lita'lamu, ili mpate kujua. Lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, ili mpate kujua kuwa Allah ni mweza wa kila kitu. Wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma, kila kitu kimezungukwa na ilmu yake Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kinachotoka nje ya ilmu yake. Wa dalilu thani liya'buduhu, dalili ya illa pili kuwa amewaumba ili wamtambue na wamwabudu. Qawlu ta'ala wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa wanipokeshe mimi katika ibada. Waqad dhalla aktharu al-khalqi fi hadha al-bab, wengi katika waja wamepotea katika mlango huu. Fa'arafu anna alladhi khalaqahum huwa Allah wahdahu la sharika lahu, hili wamelijua kuwa aliyewaumba ni Allah subhanahu wa ta'ala, hana mshirika na yeye katika hilo. Wa annahu wahdahu subhanahu tafarrada bi khalqihim wa khalqi as-samai wal ardi wal jibali wal ashjari wa ghayriha min al makhluqat, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye aliyewaumba na kuumba mbingu na ardhi na majabali na miti na mengineo katika viumbe au vinginevyo katika viumbe. Wa ma'a hadha al-iqrar sarafu al-ibadata li ghayrihi, na pamoja na kukiri hili na kulikubali kisha wakapeleka ibada kwa asiyekuwa Allah. Wa hadha ma'na qawli ta'ala wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Na hapa ndio utaona jawabu kwa hawa wanaopinga vigawanyo vya tauhid. Utasikia sema hivi mwathibitisha kuwa washirikina wanao tauhid ar-rububiyya. Allah asema wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun. Haya, imani gani ilithibitishwa hapa? Kisha hapo hapo Allah akasema illa wahum mushrikun, na wafanya shirki. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Ibn Abbas asema min imanihim, katika imani yao, athibitisha kuwa wanayo imani. Katika imani yao nini? Idha qila lahum man khalaqa as-samaa, wakiulizwa nani aliyeumba mbingu, wa man khalaqa al-ardha, na nani aliyeumba ardhi, wa man khalaqa al-jibala, nani aliyeumba majabali, qalu Allahu wa hum mushrikun, wasema ni Allah na huku ni washirikina. Hayo kauli Ibn Abbas. Ibn Abbas atuambia kuwa kweli waumini walikuwa na imani ya kusema kuwa Allah ndiye muumba, lakini wakamshirikisha Allah katika ibada. وقال عكرمة تسألهم من خلق السماوات والأرض فيقولون الله فذاك إيمانهم بالله.
Kiwauliza nani aliyeumba mbingu na ardhi, wasema ni Allah. Huko ndiko kumwamini kwao Allah. Wa hum yaabuduna ghairahu, lakini waabudu vinginevyo visivyokuwa Allah. وقال تعالى الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. Sifa zote njema ni zake Allah subhanahu wa ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi, na kajalia kiza au viza vingi na nuru. Wanaoviona wataja faida nzuri kuwa Allah akizungumzia kiza sema dhulumat, sababu njia za upotofu ni nyingi, lakini akizungumzia nur hasemi al-anwar, asema nur, sababu njia ya haki ni moja peke yake, ni moja peke yake. Na hivi ndivyo ilivyo hata Mtume sallama katika vigawanyo vya, yani ule mgawanyo utakaotokea katika umma na ikhtilafu, akasema sataftariqu ummati ala 73 firqa kulluha fi an-nari illa wahida, kulluha fi an-nari illa wahida. Wote kataja makundi mengi, lakini moja pekee yake tabaki katika haki. Na hii hadithi ni hujja ya kuwarudi wale watu wanaosema ya nini bana kugawanya watu, kusema huyu hivi huyu hivi huyu hivi, sote ni sawa tu. Tukusikize wewe ama tumsikize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema wasataftariqu hadhihi al-umma ila 73 firqa. Yote kutufumba fumba macho bwana, watudanganya bwana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema watakhtalifiana, wewe waje kutuambia one love one love. Jamaa, hizi lugha za bangi bangi hizi, nawaambia ni kweli, mwataka kuzitia katika dini. Si hivyo. Hili ni jambo ambalo Mtume salama ashalizungumza. Sasa wewe ulikuwa usifanye hivyo, wewe ni utafute kile kikundi kimoja nkipi, kina sifa gani, uwe katika wao. Si kuanza kupamba pamba watu wengine ukajipendekeza kwa watu kuona ndio wafanya sawa. Hujafanya sawa wala hujasalimika. Kwa hivyo hili jambo ili Mtume salama anazungumza, njia za upotofu ni nyingi, hazihesabiki, lakini njia ya haki, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u, njia moja pekee yake. Na Mtume salama pia alipoieleza hii aya amechora mstari mrefu mmoja, hii ndiyo njia ya haki. Alipotaja njia za upotofu, hadhihi subul, akachora nyingi njia za upotofu. Kwa Allah sema waja'ala adh-dhulumati wan-nur, kisha thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun, kisha wale waliokufuru baada ya yote hayo wamsawazisha Allah subhanahu wa ta'ala na hivyo wanavyomshirikisha navyo subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, yuridu hapa kusudia adalu bi min khalqi alhijara والأصنام بعد أن أقروا بنعمتي وربوبيتي, yani wakaniwacha mimi wakanisawazisha na viumbe vyangu, mawe, masanamu na vinginevyo, baada ya kukiri neema zangu juu yao na ulezi wangu juu yao, wajua kuwa mimi ndiye niliyewaumba, kisha juu yake waenda kupeleka ibada kwa asiyekuwa mimi. ويكثر في Quran الكريم الاستدلال على الكفار باعترافهم بأن الله وحده هو الخالق الرازق المنعم المتصرف، وعلى وجوب إفراده وحده بالعبادة وإخلاص الدين له. Mara nyingi katika Quran Allah subhanahu wa ta'ala awatolea kufar dalili kule kukiri kwao kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye muumba, mtoa riziki, mwenye kutoa neema, anayepeleka ulimwengu. Awaeleza hilo ili awabainishie uwajibu wa kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada na kumtakasia yeye dini. Qala ta'ala: wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara la yaqulunna Allah. Kiwauliza ni nani aliyeumba mbingu na ardhi na kuwadhalilishieni nyinyi kwa manfaa yenu jua na mwezi, watasema nani? Allah peke yake. Wakubali hilo. Falamma dhakara iqrarahum bihadha wabbahum munkiran alayhim shirkahum, alipotaja Allah subhanahu wa ta'ala kukiri kwao jambo hilo, akawakemea ile shirki wanaoifanya, biqauli, kukuambia kwa kauli yake, fa anna yufakun, wapi basi wanakogeuzwa? Ikiwa wajua hilo, kwa nini basi waabudu wengine wasiokuwa Allah? وقال تعالى ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض لا يقولن Allah. Ukiuliza nani ameumba mbingu na ardhi, watasema ni Allah. فلما ذكر اعترافهم بهذا وبخهم منكرا عليهم شركهم بقوله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. Ona, walipokiri hilo Allah akawakemea na kuwatumia maneno makali. Alhamdulillah, sifa zote njema za Allah, bal aktharuhum la ya'lamun, wengi katika wao hawaelewi. وقال تعالى الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم. Allah ndiye aliyewaumbeni nyinyi mwanzo, aliyewaumbeni nyinyi ni Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akawapeni riziki, maana mkaishi katika ulimwengu, akawaneemesha neema mbalimbali na kuwapa riziki. Thumma yumitukum, kisha atawafisheni, mtaondoka hapo ulimwenguni. Thumma yuhyikum, kisha siku ya kiyama atawafufua na kuwaleta tena upya katika uhai. Hal min shurakaikum man yaf'alu min dhalikum min shay, haniambieni katika hao mnaowashirikisha pamoja na Allah kuna yeyote aweza kufanya katika haya chochote? Tuonyesheni, kuna yeyote anayeweza kufanya katika haya chochote? Haya hawakukubali washirikina kusema ndiyo yuko, hawakusema hivyo, hawakusema hivyo. Kwa hivyo wamekiri kuwa Allah ndiye anayefanya haya yote. Wala shaka anna aljawab alladhi la jawaba lahum ghayruhu huwa la. Hiyo ndio jawabu, hakuna jawabu lingine kuwa la, hakuna mwingine. Ay laysa min shurakaina man yaqdiru ala an yaf'ala shay'an min dhalika min alkhalqi warrazqi walihya'i walimatati. Bimaana hakuna katika wale tunaowashirikisha na Allah anayeweza kufanya chochote katika hayo, kuumba wala kutoa riziki wala kuhuisha wala kufisha. Falamma ta'ayyana hadha al-i'tiraf wabakhahum Allah. Kwa ilipokuwa lazima wakiri jambo hili, Allah subhanahu wa ta'ala akawakemea na kuambia wabakhahum Allah subhanahu biqawli subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala na kutukuka kutokamana na hivyo mnavyowashirikisha, mnavyovishirikisha pamoja na Allah. وقال تعالى, hapa ziko nyingi kama hizi katika Quran. قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل أفلا تذكرون قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم سيقولون لله قل فأفلا تتقون قل أفلا تتقون قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل فأنا تسحرون. Hizi aya zote hizi nyingine ambazo tutazitaja hapa mbele, tunaona kuwa washirikina katika kila walichoulizwa kinachohusiana na ulezi wa Allah na kuumba kwa Allah wakiri na kukubali hakuna mwingine isipokuwa nani? Allah. Wakikiri hilo, Allah subhanahu wa ta'ala hapo hapo waelekeze, basi mbona mfanye hivi? Mbona mwageuka? Hamkumbuki basi mkarudi nyuma? Mbona mnageuzwa? Mnagereshwa? Swali kingine, fanna tusharun, kitu gani kinachowageresha nyinyi mkageuka mkawacha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala mkaabudu vinginevyo? وقال تعالى الله خير أما يشركون. إيه الله ni bora ama hawa wanaowashirikisha pamoja na yeye. Amman khalaqa as-samawati wal arda wa anzala lakum minas samai ma'a faanbatna bihi hadaiqa dhata bahja ma kana lakum an tunbitu shajaraha. Tizama hapa Allah subhanahu wa ta'ala, nani yule aliyeumba mbingu na ardhi na akawateremshia nyinyi maji kutoka mbinguni, mimea aina mbalimbali yakachipuka yanayopendeza na kufurahisha wale wanaotizama. Haya yote baada ya kufanya, wala nyinyi hamkuwa ni wenye kutoa na kuchipua ile mimea, ni Allah aliyefanya yote. Hapa azungumzia rububia, ulezi wake, kisha akasema ailahum ma'a Allah. Hapa sasa akawakemea kwa kuwa wao wakaenda wakapeleka ibada kwa asiyekuwa Allah. Ndio kuuliza ailahum ma, katika hao mnawapelekea ibada pasi na Allah, yuko anayeweza kufanya haya pasi na Allah? Bal hum qaumun au bal hum qaumun ya'dilun, ni watu tu wanaomsawazisha Allah na viumbe ambavyo dhaifu kabisa. وقال تعالى الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. Qur'ani iko wazi kabisa katika jambo hili, wazi sana kwa yule mwenye kuizingatia.
Lakini mtu akiiacha Quran akawa atetea tu kwa ajili ya kutetea, basi huyo huwezi kumfanya kitu. Kuna watu waona aswawa khurafiyun, aona huyu shekhe wake wazi hapa yampeleka kwenye shirki, huyu anavyozungumza wazi, kwa sababu saizi kitu kimoja huwezi wewe kuzungumza katika dini ya Allah ukao wapoteza watu kisha ukatarajiwa kunyamaziwa. Na hili liko sana kwa wajamaa, kwa sababu wakishazungumzwa na watu wakaeka wazi kwa dalili, huwa kile kinachofuata wajua wafuasi, basi jamani, ya nini kuweka na paruanja namna hii, si watu waambizane chini kwa chini, sio fahamu. Mwanzo jawabu ya jambo kama hili, huyo shekhe wako alizungumza chini kwa chini ama alizungumza mbele za watu? Mbona hakutushauri kabla ya kuanza kuzungumza? Si alizungumza hivi hivi? Basi lazima irudi wazi. Alafu kitu cha pili, mara nyingi wanaozungumza hivi utaona wazungumza katika mitandao. Mbona hamkufa? Nyinyi hamna hikma nyinyi. Hamkusema kwa siri. Hebu tukuulize wewe ulivyo comment hivyo, comment kwa siri ama mbele za watu? Mbona wewe kumtafuta pia huyo comment kwa siri? Hawa jamaa ukiwa na wao hata ukafanya kosa gani wewe wasamehewa, na usipokuwa na wao hata ukafanya jema gani nkosa. Ukiwa na wao ahlul bid'ah, hata kosa gani ukalifanya litasamehewa, na ukiwa uko kinyume na wao hata kheri gani ukiifanya itaonekana nini? Makosa. Hivi ndivyo kaida yao hiyo ishirini. Hata ukasema vipi kuwa ni haki kabisa, mwisho sema twajua ni haki, lakini unaona atafuta njia ya kukwepa. Wallahu almusta'an. Wa huna ya'jabu al-aqilu ashadd al-ajab min uqul al-mushrikin. Kweli hapa sasa tuna haki ya kustaajabu, mtu ustaajabu na akili za washirikina. كيف عدلوا من لا يملك لنفسه ولا لغيره مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض بالذي خلق السماوات والأرض. Vipi wewe utamweka sawa kiumbe ambaye hajimiliki nafsi yake na nyinyi mwakubali, wala hamiliki mwingine asiyekuwa yeye, mwakubali hilo, na hamiliki chochote hata mfano wa mdudu chungu katika mbingu wala ardhi. Uweje wewe umweke sawa huyu na muumba wa mbingu na ardhi, umpelekee ibada? Kuna wengine wasema bwana, mimi yule simwabudu, najua hamiliki madhara wala yeye mwenyewe hawezi kujibu, mimi nitaabudu maiti, mimi maiti. Wewe vipi bwana? Sasa ufanye nini? Mimi natawasali tu, nampelekea maombi. Ndio shirki hiyo. Hiyo ndio shirki ya kina Abu Jahal na Abu Lahab hiyo. Vile vile ndio walivyokuwa wakifanya wao pia, walikuwa sema wayabuduna min duni ma la yanfa'uhum wala yadhurruhum wayaquluna haula'i shufa'auna 'inda Allah. Hivi ndio walikuwa wakisema hawa watatuombea shafaa mbele ya Allah, wakitawassal kupitia kwao, bimaana wale ndio wafikishie maombi yao kwa Allah. Hivyo ndivyo walivyofanya wale, wewe pia wafanye hivyo hivyo. Hiyo yaitwa shirki. Usifikirie kuwa wale walikuwa hawajui kuwa hawanufaishi wala wajua kuwa masanamu yao hayafai chochote wala nufaishi chochote, hakuna madhara la manufaa pale, lakini wapitia pale. Sasa nyinyi mkaondoa sanamu mkaeka kaburi, kenda mkaomba maiti pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, imma kuwaomba moja kwa moja au kuomba kupitia kwao. Kaomba, usikatae, yafanyika yako sana, jamaa zenu wafanya bwana, wengi tu, wengi sana. Sallallahu alaihi wasallam. Kuna nchi ngapi za Kiislamu ambazo kuna makaburi yamejengwa mengi tu yanayoabudiwa pasi na Allah? Angalia mfano wa Misri, mamia na mamia ya makaburi yamewekwa abudiwa pasi na Allah. Nchi nyingi sana, hata hapa kwetu pia mambo yafanyika, yafanyika kabisa. Asa uje umpate mtu, wanaovioni haya yote wameyazungumza, na hawa pia wapinzani wa tauhid haya wameweka katika vitabu vyao, wameyazungumza kule kuomba kwao na nini na kujitetea, yote yazungumza. Kisha umpata mtu akwambia Mimi nilikwenda nikawauliza, wasema mwatusingizia. Yani hivi vita vyote vya wanaovyuoni miaka yote walikuwa wajinga wanaovyuoni. Mashaallah, akaja mwimbaji akaelewa. Allahu akbar. Ata bima lam yati bihi alawwalun. Hata kama mimi wa mwisho nitakuja na mambo wale wa nyuma pia hawajafahamu. Mmeyafahamu mimi leo. Watu wa Mombasa mna taabu nyinyi wewe. Mna taabu sana. Wallahi tena taabu sana. Mtu akizungumza tauhidi mnamchukia kweli kweli. Lakini akiwa pamba pamba mwampenda. Na ndio maana jamaa ukimbia katika uwanja wa tauhidi. Sababu ukisimama pale utaekiwa miba, utaikiwa vigai, utafanywa hivi, utafanywa vile, yote yafanywe. Nasallallahu yuthabbitana wa iyyakum. Manake ile hali ni nzito, yataka subra sana. Yataka subra. Subra kubwa sana. Ukilingania katika tauhid vidole vyote utanyoshewa, yataka subra sana. Lakini Allah atupe subra na thabat. Semeni mpaka mchoke. Bas, aham shay, fanya subra, muombe sana Allah akupe thabat katika hii njia. Manake wengi wameikimbia hii njia kwa kuogopa kuwa kuna istidam dhidi ya watu wengi ambao wafanya mambo ya makosa mengi sana ya tauhid na hawapendi kuambiwa. Wakiambiwa wafura wewe wakasirika kweli kweli. Allahu musta'an. Qala كيف عدلوا من لا يملك لنفسه ولا لغيره مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض بالذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. Hiyo utawasawazisha vipi hao wawili? Aliumba mbingu na ardhi na kujalia kiza au viza na nuru, ukaweka sawa bwana na mtu fulani bwana Ahmad al-Badawi ambaye hakuwahi kuswali msikitini kwa jamaa hata mara moja. Wasema katika karamati zake hakuwahi kuingia msikitini. Siku moja tu alisikia tumbo la kuendesha, akaingia akaendesha, kisha akatoka kaenda zake. Huyo huyo ni wali mkubwa, walio jamaa mkubwa, mamilioni ya watu yatoka toka kwenda mpaka Misri enda kumwabudu huyo pasi na Allah. Mtu ana nadhiri zake aziwekea pale, jambo fulani langu likifanyika nenda kumchinjia Ahmad al-Badawi. Na jamaa wakapanga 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 uongo kumsifu huyo mtu ili watu waone pale kila kitu chako kienda wafanyikiwa tu, fanikiwa tu, akidhi haja zako zote bwana. Allahu musta'an. Allah subhanahu wa ta'ala awaambia, sikilizeni vizuri, ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun, basi washirikisha na kile ambacho hakiumbi chochote, bali wao ndio wanaoumbwa. Wala yastati'una lahum nasran wala anfusahum yansurun, na hawawezi kuwanusuru hao wanaokuja kwao, wala wao wenyewe hawawezi kujinusuru. Wa kaifa sawu at-turaba bi rabbil arbab, vipi wamefanya mchanga ukawa sawa na Mola mlezi wa viumbe subhanahu wa ta'ala. Wa kaifa sawu al-abida bimaliki ar-riqab, vipi watumwa watawafanya sawa na yule anayemiliki shingo za watu wote. Wa kaifa sawu ibadan amthalahum birabbil azim wal khaliq al-jalil subhanahu, vipi viumbe kama wao. Ah jamaa, yule tunaishi naye bwana, tulikuwa tukila naye, tena tumuona hivi hivi huyu mwenzetu hapa tuko naye, na saa nyingine waona mapungufu yake kibinadamu anayo, kisha nkufa tu bwana, mmewekea kaburi pale, mkajenga mkaeka na misikiti na nini juu yake, kisha oh kadha wa kadha, yule alikuwa bwana. Hii nikumbusha bwana, hawa manasara wanao mambo kama hayo. Mtu akifa utasikia wasimama kila mmoja basi alikuwa hivi, basi alikuwa hivi. Sasa mmoja alikuwa mwizi kweli kweli, mlevi, mwizi, lakini nasema bwana, basi nasema hivi, yule marehemu alikuwa mtu mzuri. Sasa kuna rafiki yake mlevi kama ya mwizi, ashalewa, yuko pale asikilize, kwenda akapiga kelele, jamaa nini, tulikuwa tukiiba pamoja bwana, mwizi tu huyo, mlevi kama mimi, asema hivyo jamaa, kwa sababu ajua si anaishi naye. Mwasema urongo nyinyi.
Ghafla tu mtu ankufa angeuka kwa Mungu. Ha? Sisi tulikuwa naye tu juzi hapa. Tena afadhali sisi tumbakia tuinua mikono na miguu na ni hawezi tena. Hakuabudiwa akiwa hai, tumwabudu ashakufa. Sio mafahamu, hakuabudiwa akiwa yuwazungumza, yonyosha mkono, miguu yotembea, hakuabudiwa. Ankufa amekuwa hafai tena sasa, khalas hawezi kufanya chochote. Ndio ashageuka sasa aombwe pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Aina dhahabat al-uqul? Ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun. Innal ladhina tad'una min duni Allahi ibadun amthalukum fad'uuhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. وكيف سووا عبادا أمثالهم بالرب العظيم الخالق الجليل سبحانه. إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم. Hao mnaowaomba pasina Allah ni viumbe tu, ni waja kama nyinyi. Fad'uuhum, habasi waombeni, falyastajibu lakum in kuntum sadiqin, na waitikie maombi yenu ikiwa nyinyi wa kweli. Ta'ala ar-rabbu amma yasifu haula'i wa subhanahu amma yushrikun. Allah ametakasika na hao wanaowashirikisha pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kiufupi, Mtume sallam amekuja kuwalingania watu katika hili, kuwa waache vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah, waelekee katika kumuomba na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wasimshirikishe na chochote. Na da'wa salafia kitu cha kwanza kabisa kimewekwa mbele kabisa ni kulingania watu katika hii tauhid. Asiombwe isipokuwa Allah, asitegemewe isipokuwa Allah, watu wasielekee kwa yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wahdahu la sharika la. Hili ndilo kubwa katika yale wanaolingania Ahlus Sunnah wal Jamaa salafiyya, kubwa kabisa kupokeshwa Allah katika kila aina ya ibada. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.